Ndugu zangu, kwenye hii wilaya yenu kuna changamoto sana ya mimba za utotoni. Kweli si kweli? Na wanaobeba na kubebeshana ni sisi wenyewe. Tukibadilika sisi, hilo litaisha. Niwaambie, wala hatutaki kusema mengi, ambao wao hawawezi kuacha mabinti wadogo wasome, tutawasaidia kwenda kufanya kazi nyingine zinazofaa zaidi, ili wasionane na mabinti kwa miaka 10, 20 au 25 mpaka 30. Wakirudi watakuwa walimu wazuri, na wakirudi wakiwa na mvi watawasaidia vijana kujua walikokulia na sababu ya kwenda kwenye maeneo hayo. Haipendezi watu wenye akili timamu kuwa tunajadili mimba za utotoni. Wote tunajua, wala haisumbui kujua kwamba huyu bado mtoto, huyu ni mtu mzima. Kweli si kweli? Sasa tutafundishana namna ya kujua. Na sisi tutafanya kazi ya kioperesheni kuhakikisha watu wote ambao wanafikiri wataweza kukimbia mkono wa dola kwa vitendo vya namna hiyo wanawajibika kwa matendo yao. Uwezo tunao, nguvu tunayo, mifumo ya kuwezesha hilo tunayo, na tutaifanya ipasavyo. Muda si mfupi mtapata habari kwa wahusika wa mambo haya. Tutashughulika na mmoja baada ya mwingine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.